Kithure Kindiki amewakashifu wapinzani ambao wanasema kuwa Rais William Ruto hafanyii Wakenya kazi. Kindiki akisema kuwa wakati serikali ilichukua madaraka, uchumi wa Kenya ulikuwa umedorora kwa kiasi kikubwa, lakini kwa juhudi za Rais umeweza kukua. Amedokeza kuwa wapinzani hao hawataki kutaja mafanikio yaliyoafikiwa na serikali.
Kuna watu wengi wanaongea huko nje na watu wengi wanaeneza habari ambazo sio sahihi, ati ya kwamba hakuna kazi serikali ya William Ruto imefanya. It is not true for anybody, even in the wildest of imaginations, to look people in the eye and say that the government led by William Ruto has not done anything. It is not true. Mambo mengi imefanyika. Mnajua 2022 siku ile rais anaapishwa, hali ya uchumi wa Kenya ilikuwa hali ya mahututi. The economy was in the ICU. Shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza nguvu, amekazana, na leo shilingi ya Kenya imepata nguvu. Shilingi ya Kenya imepata nguvu dhidi ya pesa ya kigeni ikiwemo dola ya Marekani. Rais anafanya kazi hafanyi? Lakini watu wengi hawasemi vile fertilizer ilikuwa inatoka siku ile na leo. Hawataki kusema. Hawataki kusema ya kwamba Benki ya Dunia pamoja na shirika la fedha duniani IMF limesema ya kwamba 2022 uchumi wa Kenya ulikuwa namba 8 kwa ukubwa barani Afrika.